Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha Tafakari ya Siku. Leo ni siku nyingine nami nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tuweze kwenda pamoja katika tafakari ya leo inayotoka katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na mstari wa 28. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 28 anasema, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, muwe na ujasiri wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Watoto wadogo ni wakina nani? Watoto wadogo ni wale walio wachanga katika Kristo, waliozaliwa katika Kristo, ambao bado wanaukulia wokovu, kwa maana ya wanafundishwa maana ya nini hicho walichokiamua, ili ndipo waweze kukaa ndani yake. Bila kufahamu nini ambacho ulichokipokea, kuna ugumu wa kukaa ndani yake. Na watu wengi wameshindwa kukaa ndani ya wokovu vizuri, ama tumeshindwa kukaa ndani ya wokovu vizuri kwa sababu ya hiki kwamba katika uchanga wa kiroho lishe ilikuwa mbaya. Mara nyingi tumekuwa tukifikiria ya kwamba mtu akishaokoka basi ataelewa tu, akiwa ndani ataelewa. Hapana. Ndio maana katika Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 11 akasema na kuendelea kwamba naye aliwatoa wengine kuwa mitume, aliwaweka kuwa mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Hao watu ama hizo huduma tano ziliwekwa kwa kusudi la kuwaimarisha watu wanaookolewa, wale wanaopokea wokovu, kwamba mtu anapompokea Kristo Yesu katika uchanga, basi huduma hizo zinaanza kufanya kazi. Alifanyiwa, aliinjilishiwa, akamjua Kristo, sasa akaingizwa kwenye wokovu, akakabidhiwa mchungaji. Huduma ya pili kwa ajili ya kumlea. Katika kulelewa kuna huduma ya ualimu ambaye itakuwa sasa inamuimarisha, inamfundisha na kumsimamisha. Katika kufundishwa na kusimamishwa kuna jicho la Bwana ambalo ni nabii. Kwa hiyo kunakuwa na jicho la tatu linalomtazama kupitia watumishi wake, ama ile karama ya unabii ama huduma ya unabii. Kwa hiyo huduma ya kinabii kazi yake ni kutazama na kuona na kusema yatokayo kwa Mungu kuhusu uharibifu uliofanyika ama katika kutengeneza kanisa. Kwa hiyo mtu huyu kunakuwa na huduma hiyo ya ukinabii ya kwa ajili ya kumsaidia asije akafikiri kwamba hakuna mtu anamuona. Sasa anatengenezewa mazingira ya kutambua kwamba kuna jicho la tatu linakuona kupitia macho ya wanadamu. Kwa hiyo sasa unakuta anapofanya makosa anaambiwa, anakemewa na kuelekezwa Mungu anataka nini, ili aweze kukaa katika maisha yanayompendeza Mungu. Lakini pia kuna huduma ya kinabii. Huduma ya kinabii ni ya kumsaidia mtu huyu kusimama na Bwana, kukaa kwenye nafasi yake, kwamba huduma ya kinabii inampa mtu huyu nafasi ya kuijua nafasi yake ni ipi, kwa sababu alikuwa wapi kwanza. Kwa hiyo ile nguvu ya kubomoa mamlaka ya adui shetani na kumwingiza na kumweka mahali ambapo anapostahili inajionyesha dhahiri ama kwa udhahiri ikiwa kazini na kutenda kazi. Kwa hiyo mtu huyu ambaye ndio ameokoka anatengenezwa ili kuweza kukaa mbele zake ama mbele zake Bwana, ili basi kwa ujasiri wote hata Kristo Yesu atakapokuja na mtu huyu anaendelea kuishi katika maisha hayo, anaendelea kutunzwa, anaendelea kufundishwa, anaendelea kuelekezwa, mtu huyu anafika kwenye hatua nzuri ambayo anaanza kukua. Kwa hiyo mtu huyu anakuzwa, ufahamu unaanza kuingia ndani yake, anaanza kuelewa, kwa sababu huduma hizi tano zimefanya kazi ndani yake. Lakini leo tunakuta kwamba huduma kadhaa kadhaa hazitakiwi, na kama utapuuza huduma mojawapo hapa, ina maana kwamba kukamilika kwako kutapungua, kwa sababu kila kimoja kimebeba kazi ya kumkamilisha mtakatifu wa Mungu ama mwana wa Mungu, ili aweze kufika katika ile hatua ambayo atakapokuja Bwana asiaibike. Lakini inapofika wakati ya kwamba mtu huyu imeshindikana kusimamiwa, kuelekezwa, kufundishwa, kuonywa, kukaripiwa, kusaidiwa na huduma hizi, basi iko shida kwake. Na tunaona kwamba hiyo shida inamfanya mtu anapungua. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kusudi la kuwakamilisha watakatifu ni kusudi la kuwaimarisha na kuwafikisha katika kile kimo cha cheo chake Kristo, ambaye inasema hapa katika mstari wa 13. Na huduma, kazi ya huduma kuweza kutendeka ni lile kusudi la Mungu liweze kupandwa ndani yake. Kazi ya huduma ni ile huduma Kristo alikuja kuifanya, ambayo inatakiwa ikamilishwe ndani ya wanadamu wote ili waweze kumuona Mungu. Hatumuoni Mungu kwa sababu mimi nimekaa kwenye dini yangu nzuri. Sitamuona Mungu kwa sababu mimi najulikana na mchungaji ananipenda. Kama huyo mchungaji alishaachwa na Mungu, je, yeye akinipenda na maana Mungu atanipenda? Lakini kama mchungaji yuko na Mungu, akinipenda atanilisha yale ambayo napashwa kupokea yatokayo kwake Mungu, kwa sababu yuko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya huduma iweze kutendeka. Kazi ya huduma ni ile Kristo Yesu aliyoiacha hapa duniani, ambayo wale mitume wake waliendeleza hata mwili wa Kristo uweze kujengwa na huduma ya Kristo iweze kutendeka. Sasa maisha yetu yanatufikisha mahali tulipokusudiwa kwa sababu ya hizi huduma ambazo hakuna hata moja, wala mtu asije akakudanganya. Shetani yeye anajua ndo alipanda. Kwani hakuna wachungaji feki? Wapo. Kwani hakuna walimu feki? Wapo. Kwani hakuna wainjilisti feki? Wapo. Kwa nini tu ni huduma ya kitume na kinabii? Why? Huduma ya kitume na kinabii kwa sababu ndio inayobomoa msingi, ndio kusudi, ndio huduma inayosimamisha kazi ya huduma iweze kutendeka. Kazi ya huduma inatendeka kwa sababu tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Na msingi wa mitume wa manabii ni ile kazi ya huduma ambayo Kristo Yesu alikuja kuifanya, akaweka watu, akawaondoa watu, kazi ya kubomoa mamlaka ya shetani ndani ya watu. Kwa maana kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za yule mwovu adui shetani. Na ndio maana akasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sasa huduma kama huduma ya kinabii na kitume haina shida. Maanake mtu anayekataa huduma ya kinabii na kitume anaikataa huduma ya Yesu. Anakataa huduma ya Yesu kwa sababu huduma ya Yesu ilikuja kutimilisha huduma hii ya kitume na huduma ya kinabii. Amekuja kutimiliza unabii, amekuja kufunua unabii ambaye Mungu aliusema tokea Mwanzo 3. Kwa hiyo yeye ni nabii. Yeye ni nabii, amekuja kuweka wazi lile fumbo ambalo lilikuwa kwa Mungu tokea Mwanzo sura ya 3. Akalitembeza katika Agano la Kale. Wale manabii wa Agano la Kale nao wakalisema, wakafunuliwa, lakini katika giza, maana lilikuwa si la wakati wao. Lakini Kristo Yesu alipokuja alibeba huduma zote tano. Huduma zote tano zilikuwa ndani yake na alizifanyia. Wewe leo unakujaje kusema ati kwamba huduma ya kitume na kinabii ni huduma ya kishetani, ni huduma sio ya Mungu? Wewe ulitokea wapi wewe?
Hizo huduma zote tano alizifanya Yesu. Yesu alikuwa rabi, alikuwa mwalimu. Yesu alikuwa mchungaji mwema. Alikuwa mchungaji mwema, alichunga, anatuchunga, na akamkabidhi Petro kanisa, huduma ya kichungaji akamkabidhi Petro, chunga kanisa langu, lisha kondoo zangu. Why? Kwa sababu alikuwa mchungaji wetu sote. Sasa anakabidhi yale madaraka kwa wale watakaobaki ili waweze kuendelea. Kwa hiyo huduma ya kichungaji ni huduma. Huduma ya ualimu alifundisha. Kila mahali alienda alifundisha, aliitwa rabi. Alikaa kwenye masinagogi akafundisha na watu wakashangaa, hekima hii inatoka wapi? Mathayo 13 anasema huyu sio mwana wa Yusufu huyu. Huyu jamani sio seremala huyu. Sio mwana yule wa yule seremala. Haya mambo anatoa wapi? Alikuwa rabi, alikuwa mwalimu. Alifundisha kwa hekima ya Mungu. Wako walimu feki ambao wanafundisha kwa hekima ya kibinadamu, wanaitwa motivative speakers. Hao ndio sasa wamejaa kwenye madhabahu. Lakini we need rabbis, tunahitaji marabi watakaofundisha kwa hekima ya Mungu, hekima ya Mungu ambayo watu walishangaa hata wakati ule wa Mafarisayo walishangaa, na watu waishangae hata sasa. Sio kila mtu anayesimama na kufundisha, sio kila mtu anayesimama na kusema porojo alafu kisha mtu anasema, watu wanaongea mambo ya mwilini, watu wanataka kusikia mambo ya mwilini yanayowapendeza wao, kwa sababu mwili wao hakuna mahali unaenda. Kwa hiyo una maneno yanayofurahisha mwili yao, wanasema huyu ndio mwalimu bora. Ukisikia neno ambalo linapenya mpaka ndani na kuvunja vunja mishipa, Yesu Kristo alisema neno lake lilisema ya kwamba neno la Mungu, fundisho la Mungu linapenya na kubomoa bomoa kule ndani, tenganisha maji na damu, tenganisha, bomoa mishipa, mifupa na kumponda ponda mtu akanyenyekea. Watu wanasikiliza motivational speakers ambao maneno wanayoyatoa na wamejaa tele hata huko kwenye mtandao, maneno wanayoyatoa hayamgusi mtu, hayamgusi shetani hata with an inch kusogea mbali ya mtu huyu. Watu wanasikiliza maneno alafu kisha wanacheka, wanafurahi, wamefurahishwa nafsi zao, lakini nafsi zao hazijaguswa. Kumbuka Kristo Yesu alikuja kuzivunja kazi za yule mwovu adui shetani ili aweze kujenga kazi yake ndani yake. Nilimwambia Yeremia, wewe umeitwa, umezaliwa kwa kusudi la kujenga, kwa kusudi la kubomoa kwanza misingi ya shetani ili upate kujenga misingi ya Mungu ndani ya kanisa. Mwalimu yoyote anayefundisha maneno yake ni ya kuchekesha tu. Mimi sijasema asichekeshe. Unaweza ukachekesha, unaweza ukapewa neno ambalo likaweka mioyo ya watu katika furaha. Lakini pia unapopewa maneno ya kuweka mioyo ya watu katika furaha, lazima upewe na maneno yatakao kwenda kubomoa na kuachanisha vile vilivyokaa ndani ya mioyo ya watu hao na vikaondoke, ili Kristo apate makao ndani yao. Na hilo neno halitafurahisha mioyo yao, bali litaweka mtafaruku ndani yao ili kubomoa na kuharibu, maana vita imeingia. Rebeka alibeba mimba, akaambiwa vita imeingia, mataifa mawili yako ndani yako. Vita imeingia, mataifa mawili yako ndani yako. Na walianza kupigania ndani ya tumbo, waligombana ndani ya tumbo, walipigana haswa na sio mchezo. Mpaka siku anatoka mmoja anamwambia wewe huwezi toka, anazuia, lakini akatoka. Hata kama hakutakiwa, alilazimisha mpaka akatoka. Sasa na huyu mwingine akatoka ameshika kisigino, na yeye alilazimisha mpaka akakaa kwenye nafasi yake. Yakobo akalazimisha mpaka akakaa kwenye nafasi yake, akashindana na Bwana, shindana na yule malaika mpaka akamtengua nyonga, na akamwachilia, akambadilisha na jina siku hiyo hiyo. Neno linatakiwa libadilishe mtu jina. Neno linatakiwa yani mwalimu anatakiwa abebe neno litakalobadilisha mtu jina, litakalobadilisha maisha ya mtu, litakalobadilisha mtazamo wa mtu, litakalobadilisha fikra ya mtu, litakalobadilisha uelewa wa mtu. Hamwezi kukaa ndani ya kanisa mnafundishwa kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31, hakuna mtu anayebadilika. Hakuna kitu kinachobadilika. Miaka nenda miaka rudi, watu ni wale wale. Huo ualimu unafundisha nini? Unafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. So hizi ni huduma ambazo ziko zinatenda kazi. Huduma ya kinabii, utake usitake, hiyo huduma iko.
Taka usitake, huduma hiyo ipo. Na ipo kwa sababu Mungu anazungumza mpaka leo. Ananena mpaka leo kwa vinywa vya manabii wake. Ukisema hakuna nabii, nani anayetazama? Mungu anatazama kwa jicho la nani? Mungu anatazama kwa jicho la manabii. Najua wako manabii feki, wako manabii wale waizi, wako manabii wale ambaye wamepandwa na shetani. Lakini kama kulivyo na fedha feki, iko fedha genuine. Huwezi kutupa pesa ukasema mimi sitaki kutumia pesa kwa sababu kuna pesa feki. Ukatupa pesa genuine pia. Hapana. Hizo ni huduma na iko ni kibiblia kabisa, iko ndani ya Biblia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba nabii hatakiwi. Nabii yupo, ila wako manabii feki. Wako manabii wa uongo. Hata Biblia imewatamka, hata Yesu amesema. Na akasema siku za mwisho hao watakuwepo, wamejaa. Sasa unashangaa nini? Kinachokushangaza ni kitu gani? Na ushaambiwa kwamba kutakuwa na manabii wa uongo. Sasa wewe uwafuate, watafute wale wa kweli sasa. Mbona sasa mnawafuata hao wa uongo? Watafute wale wa kweli, waseme na wewe habari zako. Waseme na wewe kwa neno la Bwana. Waseme na wewe kwa mafunuo ya Bwana. Wakujulishe mpango wa Bwana. Wewe unajulishwa habari za kuzimu, unajulishwa habari za mapepo kila siku. Wale watakujulisha habari za Bwana, watakujulisha majira na nyakati, watakujulisha mpango wa Mungu, maana Bwana anasema nao. Mungu alisema na Isaya, akamjulisha mpango wake aliopanga tokea Mwanzo sura ya 3. Akasema itafika wakati katika Bwana ukoo wa Daudi atazaliwa chipukizi. Na huyo mtu Bwana katika shina la Yese ataitwa jina lake nani? Huyo atakuwa ni Manueli, Mungu pamoja nasi. Maana Mungu anatarajia kushuka duniani, Bwana kuja kukaa na wanadamu, lakini atavaa mwili, na mwili huo utakaovaliwa ndio utakaoweza kumfanya aweze kukaa karibu na mwanadamu, naye ataitwa si jina lingine Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tena huyo atakuwa mshauri wa ajabu. Tena huyo atakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Tena huyo jamani, sasa wewe unakwenda kuingia kwenye mikono potofu, alafu unakuja kutukanisha huduma ya Mungu. Huduma ya kinabii ni huduma ya Mungu, period, na hakuna anayeweza kuipinga. Kibiblia ipo tangu mwanzo. Mungu alisema na manabii wake. Agano la Kale limejaa maneno ambayo Bwana amesema na manabii wake na yameandikwa, na mengine hayajatimilika bado, bado yako katika mlolongo wa kutimilika. Alisema na manabii wake. Na mpaka kwenye Agano Jipya Bwana bado anasema, maana jicho lake halijakufa, halijakuwa kipofu. Bado anasema na bado anaona, bado anatazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utume, kazi ya utume ipo, maana shetani bado yuko kazini. Tena sasa hivi ndo amecharuka kikweli. Kama alivyosema Yesu, kama siku hizo za mwisho, yamkini hata wateule watadanganyika. Na wateule wameshadanganyika wengi. Kwa hiyo huduma ya kitume inatakiwa tena kwa full swing mwisho huu. Na hakuna anayeweza kusema kwamba huduma ya kitume ni huduma ya kishetani. Huduma ya kitume ni huduma ya Mungu. Yesu alikuwa mtume. Yesu alikuwa ni mtume. Yeyote aliyetumwa ni mtume. Mungu anatuma watu kwa maneno yake. Musa alikuwa ni mtume. Isaya alikuwa ni mtume na nabii. Isaya alifanya kazi bila kujua, lakini ikafika wakati Mfalme Uzia alipokufa, aliyekuwa amesimama kama kizuizi mbele yake, akamwona Bwana, akamsikia Bwana akisema ni mtume nani? Akasema nitume mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. So hizi ni huduma ambazo zipo kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu wa Mungu. Sasa mtoto mdogo, mtoto mchanga anatakiwa kuhudumiwa na kupata huduma hizi, maana wako watu wamefungwa katika vifungo ambazo zinahitaji huduma za kitume kuwafungua katika minyororo na kamba walizofungwa, nira walizofungiwa, na kwenye mashimo waliofungiwa huko, jela walizowekwa za shetani, zinahitaji huduma ya kitume. Ndio maana nasema sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Wow. Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Hatuwezi kupinga hilo.
Whether I want it or not, apostles are there. Whether I want it or not, prophets and prophetess are there. Whether I like it or not. Nataka sitaki, mawazo yangu hayawezi kupinga kusudi la Mungu. Mtazamo wangu hauwezi kupinga kusudi la Mungu. Mtazamo wangu hauwezi kupinga neno la Mungu. Neno la Mungu ni amina na hakika, limethibitishwa, limehakikishwa, limetakaswa. Kwa hiyo anasema katika Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 20, anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu kwa Bwana. Katika yeye ninyi nyote mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 mpaka wa 22. Na hapa anasema alivyowatoa hao mitume na manabii na wainjilisti na walimu na wachungaji, amewaweka kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata hiyo kazi ya huduma iweze kutendeka. Mungu hajipingi katika neno lake. Neno lake ni hakika na ni amina. Kwa hiyo huduma hizi zipo kwa sababu watu wanazaliwa kila itwapo leo, na huduma hizi lazima ziwepo, zifanye kazi. Uharibifu unafanyika ndani ya kanisa kila itwapo leo. Huduma za kitume zinatakiwa ndani ya kanisa. Mtu asiseme kwamba hakuna huduma ya kitume saa hizi. Huduma ya kitume ni ya muhimu sana, hasa hasa nyakati hizi ambazo shetani amepanda kwenye madhabahu. Shetani ameleta doctrine za kusema kwamba huduma za kitume hakuna, kwa sababu ndio zote ni feki, kwa sababu ameweka kiti chake cha enzi kwenye madhabahu na hataki kuondolewa pale. Ziko huduma za kitume ambazo zinapenya kwenye malango ya adui na kunyofoa watu waliofungiwa kwenye vifungo huko. Huduma za kitume zipo na zinatakiwa hasa katika nyakati hizi. Huduma za kinabii, manabii wanatakiwa hasa katika nyakati hizi, wanatakiwa katika nyakati hizi za uovu ambao uovu umekithiri na watu wamejificha. Mioyo ya watu inasema uongo, muonekano wa mtu unasema uongo kuliko moyo. Inahitajika huduma ya kinabii kufunua mioyo ya watu. Huduma ya kinabii ilifunua moyo wa Mungu, na huduma ya kinabii ina kazi ya kufunua mioyo ya watu. Watu wanaojifanya kwa nje wameokoka. Huduma ya kinabii ndiyo itakaoweza kuwafunua kwamba hawa ni wakina nani. Na mkisema hakuna huduma ya kinabii, kwa hiyo tuendeje kimbuzimbuzi? Hapana, sisi tunataka kwenda kikondoo, na huduma hii ya kinabii itatenganisha kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wachanga wanatakiwa kulelewa ili na huduma hizi waweze kukua, ili Bwana atakapofunuliwa wawe na ujasiri, wasiaibike mbele zake siku hiyo, wakaishi kwenye wokovu ambao umeitwa tambarare, wakaishi kwenye wokovu ulio mteremko. Alafu siku inapokuja Yesu anakuja, ama siku mtu anaondolewa duniani. Mbona wamejaa wengi kuzimu sasa hivi? Siku unaondolewa duniani unajikuta unaenda mahali sipo, alafu unasema ye, huyu imekuwaje? Mimi nilikuwa nimeokoka, mimi nilikuwa nimeokoka. Aha, walikuwepo manabii. Kumbuka yule tajiri alikula vyake vizuri alafu yani Lazaro alikaa kwenye geti. Hamaanishi utajiri na umaskini, anamaanisha hakuwa na roho njema. Hakuwa, kwani alikuwa hapiti kwenye hiyo geti? Yesu alikuwa anapita kwenye hiyo geti anamuona Lazaro. Je, alifanya nini kuhusu Lazaro? Kwa nini hakusema tu kwamba naombeni wale watumishi wake, naombeni huyu mtu awe anapewa chakula? Yesu kwani alikuwa anatokea geti gani? Mfano ule hauzungumzii ule utajiri na umaskini, unazungumzia mwenye navyo anavyoweza kutumia alivyo navyo kumwakilisha Kristo kwenye moyo wake. Moyo wake yule tajiri akipita kwenye geti anamuona Lazaro pale kwenye mapipa yake anachokora, Lakini hakushutuka hata siku moja. Haya, amekula vya kwake vizuri, amekufa, ameenda kuzimu. Anasema jamani, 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 saidieni, jamani, jamani, mimi basi nishafika huko, kawaambieni wale kule. Akaambiwa huko wako kina Musa, wako manabii huko wenye macho yangu wanaona, wanawaona hao wenye macho, wenye matabia hizo kama ulizokuwa nazo wewe, wanaiona mioyo yao ilivyo mibaya kama ulivyokuwa na wakwako wewe. Na wao kazi yao ni kusema nao, kazi yao ni kubadilisha mioyo yao, kazi yao ni kuwajulisha mimi nataka nini. Wapo. Sasa wewe unasemaje kwamba hakuna huduma ya kinabii? Na Yesu alimwambia yule mtu, wapo huko duniani, tumejaa tele hivi, tumejaa kulisema neno la Mungu lisilogoshiwa, kutamka moyo wa Mungu kwa wanadamu, watu wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watoto wachanga, muwe makini katika kuyasikiliza mafundisho, msije mkawa mnapokea motivative speeches kutoka kwa motivative speakers, mkaacha mkafikiri kwamba mnakuwa kiroho. Hamkui kiroho, mnaongezeka tu kiufahamu na maarifa ya hekima ya kibinadamu, lakini kiroho hamkui. Kukua kiroho ni kuongezeka katika maarifa ya Mungu. Biblia inasema katika Mithali 1:7, kumcha Bwana ndiyo mwanzo, ndiyo chanzo cha maarifa. Unataka kuwa na taarifa na maarifa, hekima, mche Bwana. Unamchaje Bwana wakati unasikiliza motivative speakers? Unamchaje Bwana wakati ndani ya moyo wako kumejaa motivative speeches? Unatakiwa umche Bwana kwa kujazwa hekima ya Mungu ndani yako, na ndiposa sasa hekima yake itakuendesha. Maana Roho Mtakatifu hafanyi kazi nje ya hekima ya Mungu, anawaendesha na kuwaongoza safarini wanaotembea na hekima ya Mungu, wanaoitafuta hekima ya Mungu, wanaoitamani hekima ya Mungu. Na wewe uwe mmojawapo ili ukulie wokovu. Kaa katika misingi ya kuukulia wokovu, kujifunza neno. Ondoka katika misingi ya kurukaruka ukitafuta miujiza isiyoeleweka. Kaa chini ujifunze neno la Mungu, uongezeke maarifa. Utamcha Bwana kwa kukaa na kujifunza. Watu hawataki kujifunza, ndio maana tuna watu waliookoka Wakristo wanaozunguka, they just jump here and there, they can't walk. Neno la Mungu litakufanya utembee na yeye, lakini watu tunataka kurukaruka. You can't jump. Mungu arukiruki, Yesu arukiruki, Roho Mtakatifu arukiruki. Wewe unarukaruka, unarukaruka manake nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia usiaibike siku ya kuja kwake Bwana ukaibika mbele yake. Anasema ya kwamba kama mstari wa 29 ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Utajuaje kutenda haki wewe pasipo kufundishwa, pasipo kupokea hekima ya Mungu? Biblia inasema katika Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 17, ajuaye kutenda mema na asipotenda, kwake huyo ni dhambi. Ajuaye kutenda mema alafu hakutenda, kwake huyo ni dhambi. Tutakomea hapo. Wewe uliyeokoka na unatenda mabaya, hali unajua unatakiwa kutenda mema, kwako hiyo ni dhambi. Yakobo 4:17 anasema. Lakini swali nataka kuacha nalo leo ni kwamba unapoyatenda hayo mabaya unakuwa umejifunza kwa nani? Kwa sababu neno la Mungu halitufunzi kufanya mabaya, bali linatufundisha kuyakataa mabaya. Na sisi watu tuliookoka twatenda mabaya, tumefundishwa na nani? Je, nani amenifundisha? Na je, nimeyatoa wapi hayo? Sasa nimekueleza zile huduma tano zinavyofanya kazi. Kama ulipokea hayo kwa nabii wa shetani, ukajikung'ute, utafute nabii wa Mungu, tafuta mtume wa Mungu, ukajengwa kwenye msingi huo. Utafute mchungaji wa kweli aliyebeba moyo wa Yesu. Utafute mwalimu wa kweli aliyebeba neno la uzima. Ukae ndani yao na mwinjilisti atakaye Kuinua nafsi, kuinua roho yako ikainuke tena kwa neno la uzima na kwa maekemeo ya kutokayo nayo na neno la Mungu. Tafakari yetu ya leo imetufikisha hapa, lakini bado neema Mungu inatosha. Wacha tuombe Bwana atutendee. Hata kama tulikosa, bado ni wa rehema, kwa sababu neema yake bado ipo. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa sababu neema yako imetosha kwetu leo, na upendo wako umeonekana kwetu leo, na utukufu wako umeonekana kwetu leo. Kwa uweza wako wa pekee na wajabu, tunajiweka wakfu chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako, tukiomba rehema zako na msamaha wako. Katika kuishi kwetu yamepita mambo mengi katika maisha yetu. Tumepokea vitu vingi ambavyo vingine havikustahili. Tumepokea hekima za kibinadamu, hata hekima za kuzimu tukazipokea. Lakini wewe ni wa rehema, unaweza kusamehe. Msamehe mama yule, msamehe baba yule, msamehe mtoto yule na kijana yule, na ukatuweke katika nafsi ambazo zinaweza kuelewa kutoka kwako. Tupe neema ya kutambua na kuishi na kutenda hayo. Tusamehe na ukatutakase kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo Bwana, tukakae mikononi mwako ukitufundisha na kutuhekimisha. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema iliyojaa baraka.